Usalama wa watoto umepewa kipaumbele wakati huu ambapo uchaguzi unakaribia. Kongamano la usalama wa watoto wakati wa uchaguzi lilifanyika huko Kajiado.
That was because I did not do what?
Washikadau katika sekta tofauti tofauti wamefanya mkutano kujadili usalama wa watoto wakati huu wa kampeni na wakati wa kupiga kura.
Tumeweza kuangalia ile inaitwa case management ambayo ni mpangilio wa serikali umeshakuwa kuzinduliwa, na tunaenda katika kila kanda yote ya nchi ya Kenya na kuhakikisha wale ambao ni washikadau wa serikali na wale ambao si wa kiserikali, ile tunaita NGOs, wameweza kushikana na kufanya pamoja na serikali vile wataweza kuhakikisha katika mahakama kesi ya mtoto haitakaa, kwa sababu kila mtu anaelewa jukumu lake.
Watoto wengi hupatikana katika hali za mshike mshike wakati wa uchaguzi na hata baadhi yao kuangamia. Maafisa kutoka ofisi ya watoto, idara ya polisi, mahakama, dini na mashirika yasiyo ya kiserikali wote wamejumuika ili kuhakikisha kuwa haki za watoto zimelindwa.
Tutahakikisha kwamba katika huu muda wa kabla hatujapiga kura na baada ya kupiga kura, watoto wetu wote wamelindwa na wametunzwa vizuri na haki zao zinatimia.
Na hapo tumeona kuna manufaa sana, na sana sana wakati ambao tunaendelea na kujitayarisha katika kupiga kura. Mnajua watoto wengi hata mmeona katika mitandao, wengine hata wanatumiwa na wanasiasa kwa njia tofauti tofauti. Serikali imeweza kuzindua mpango wa kuhakikisha kwamba wakati huu kila mtoto amelindwa.
Wadau hao wamesema kuwa kuna haja kubwa ya kushughulikia watoto wakati wa uchaguzi na stesheni maalum kutengwa wakati na baada ya uchaguzi ili kuandikisha ripoti za dhuluma kwa watoto.
Na wakati wowote mtoto pengine kama ametoka katika jamii, amekuwa pengine amedhulumiwa, tuna mpango ambayo inaonyesha ni jinsi gani atatoka hapo aingie katika polisi, polisi vile itaweza kuleta mtu wa idara ya watoto.
Wameomba amani wakati wa uchaguzi na kutaka kila mzazi kuwa mwangalifu kwa watoto wake.
Na haswa hii wakati wa election ya uchaguzi, utakuta ya kwamba sana sana watoto either wanatumiwa kutojua, saa zingine wazazi hawajui watoto wao wako wapi. So ni muhimu sana kukuja kuelimisha hata watoto, wazazi kujua umuhimu wa kukaa na watoto wao katika hii msimu wa uchaguzi.
Mkutano huu ulifanyika mjini Kajiado. Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.